Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae kachori kwa njia rahisi sana. Yaani ni rahisi kupita maelezo, lakini pia unapata ladha ambayo ni nzuri. Chemsha viazi mbatata kama hivyo. Wakati wa kuchemsha utatia chumvi kiasi. Vikishakuwa tayari utavitoa maji yote, kisha anza kuviponda. Hakikisha hauvichemshi kupitiliza, wastani tu. Baada ya kuviponda utaongeza black pepper au pilipili manga, utaweka turmeric au manjano kiasi, kisha utachanganya vizuri. Baada ya hapo unaweza kuongeza ndimu. Ndimu weka vile ambavyo upendavyo wewe, mimi niliweka tu ndimu mbili. Pembeni andaa sinia au chombo chochote cha kuwekea, na unaweza ukakinyunyiza unga kama nilivyofanya hapo. Kisha utaanza kuumba madonge yako. Mimi niliumba ya wastani. Usifanye makubwa sana, unaweza ukafanya madogo zaidi au ya wastani kama nilivyofanya hapo. Pia mpendwa, siri nyingine ya kusaidia kachori zako zisimomonyoke katika mafuta, jaribu kuzikoti na unga wa ngano kama hivyo. Yaani unakuwa kama vile unazinyunyuzia fulani hivi, kisha unaziweka pembeni tayari kwa ajili ya kuzichoma au kuzikaanga. Na baada ya hapo zitakuwa zinaonekana kama hivi hapa katika video. Pembeni chukua unga wako kiasi, utaweka manjano kiasi na pia utaweka chumvi kiasi. Baada ya hapo utaongeza maji. Sasa maji usiweke mengi, utakuwa unaongeza kidogo kidogo hadi mchanganyiko wako uwe kama hivi na consistency hiyo hapo. Jikoni njika pani yako vizuri, weka mafuta, hakikisha mafuta yamepata moto vizuri sana. Na mafuta pia hakikisha yawe mengi, yasiwe machache. Yakishapata moto utachukua yale madonge yako, utayaweka kwenye mchanganyiko wako ule wa ile rojo, kisha utaanza kuchoma kama hivyo. Usiwe na haraka, geuza taratibu taratibu upate kachori ambazo ziko firm na nzuri kama unavyoona hapo. Ni recipe ambayo ni rahisi sana kuandaa, inafanya kachori zinakuwa zina ladha na zinaweza zikakaa muda mrefu kwani hazina viungo vingi au mboga mboga nyingi. Yaani ni simple zile za Kiswahili kabisa. Utafanya hivyo kwa madonge yako mengine yote yaliyobaki na utakuwa umepata kachori nzuri na tamu. Mpendwa, kama una swali, una comment, please embu fanya hivyo hapo chini katika comment sections, nitakujibu swali lolote ile ambalo unalo. Pia usisahau kulike, kushare na watu ambao wapendao ili nao wazidi kuenjoy recipe nzuri ninazozipenda. Na kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kila nitakapo post uweze kuwa notified kwamba nimepost. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana na shukran.